Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yupi ambaye unatamani aje kukonga nyoyo kubwa hapa tarehe 28?
Wewe zombie haujui.
Koma sava. Koma sava. Ginja ginja ginja. Ginja ginja ginja. Zombie squeezy beat. Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu sana, tupo huko jijini Mbeya, lakini kubwa zaidi ni Wasafi Festival, lakini wenyewe tunasema kwanza ni Tulia Traditional Festival 2024, ambapo sasa hivi tupo hapa viwanja vya airport ya zamani jijini Mbeya mjini. Namna gani ambavyo tukisikia Wasafi Festival shauku na hamu kubwa ya mashabiki wa Wasafi ni kuona namna gani ambavyo performance itaenda kuwa, lakini hapa ndio muonekano ambapo unaonekana, na leo ikiwa ni tarehe 26 tu, show yenyewe ni tarehe 28 hapa majira ya jioni fulani hivi watu wanakutana hapa kwa ajili ya kuja kupata burudani kwa pamoja. Watu wengi kutoka huku Mbeya wana hamu kubwa ya kuona wasanii ambao wapo katika list iliyowekwa na Wasafi ambao watakuja kutumbuiza hapa, lakini kinachoendelea muda huu ni asili, tuseme ngoma za asili ambazo kutoka huku jijini Mbeya. Kuna mengi zaidi ya kiburudani yanaendelea, na nimefurahi kuona uitikio mkubwa baadhi ya mashabiki, baadhi ya Watanzania, baadhi ya wakazi wa huku jijini Mbeya ambao wamekuja kwa ajili ya kuangalia maandalizi yapoje, ambao wamekuja kwa ajili ya kuanza na burudani ambazo zipo leo hapa katika viwanja hivi maalum kwa ajili ya show hiyo inayoenda kutokea huko. Mimi naitwa Kaina, nitakusogezea taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea huko jijini Mbeya katika show nzima. Unajua kuna nani na nani ambaye atakuja kupanda hapa jukwani. Wengi wao wanatamani kumuona Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, Baba Lao, lakini kuna wengi zaidi, Lava Lava, Mr Love Bite, kuna Young Lunya, Mbuzi. Tunajua tunafahamu michano, kuna wengi ambao wanapenda sana zile kali ngumu ambazo zinaimbika kwa vyovyote vile, utakuja kuziona hapa kupitia Young Lunya. Lakini Zuchu atakuwepo hapa na listi nzima wasanii. Ololufemi kwa mara ya kwanza itakuja kutumbuiza hapa katika jukwaa hili la Tulia Festival 2024, nikimaanisha Jux pamoja na Diamond Platnumz, miongoni mwa ngoma ambayo ina hit sana. Nipo na wadau au nasema mashabiki ama wakazi wa huku jijini Mbeya ambao wapo hapa kwa ajili ya kupata burudani ambazo zinaendelea huku. Wao tayari wameshafika, wao tayari wameshaanza namna gani ambavyo burudani wameiandaa kuipokea kutokea huku jijini Mbeya. Lakini PMTV tupo na nguvu kubwa kabisa kutoka kwao PMBet. Wenyewe nakwambia endelea sasa kupata burudani pia kutoka kwao kupitia Royal Win Plus, michezo ya kasino. Unaenda ukacheze kupitia tovuti yao www.pmbet.co.tz. Ni njia rahisi, nenda ukajishindia kitita cha pesa kila siku. Lakini magari yanatoka Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Karibu sana tuzungumze sasa na wadau ambao wapo hapa mapema kabisa. Mambo mzima?
Poa, vipi? Kama kaa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Kadege bwana.
Nani?
Kadege.
Kadege.
Yeah.
Wewe ni mkazi wa huko Mbeya?
Mi ni mkazi wa huku Mbeya hapa Potikona.
Port Corner. Ina maana sio mbali sana na eneo hili.
Yeah. Yani hapa, yani ni hapa, yani hapa tulipo.
Ni hapa hapa.
Yeah.
Umefurahi kuletewa jambo hili nyumbani.
Mno sisi kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kutuletea matamasha haya. Hii ni msimu wa 4 saizi, lakini kwa hapa Mbeya tunaona hili ni jambo la mara ya pili. Mwaka jana tumeona tumeanza na mashindano haya na baadaye tukaja tukaona Wasafi Festival kwa ule msimu ule, lakini na msimu huu tunaona tena burudani hizo zinakuja kuletwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama wana Mbeya tumejipanga kuzipokea burudani hizo kuanzia hii leo. Ngoma unaona watu tumefika wa kutosha.
Zinaendelea hapa.
Kwa hiyo tupo na mpokeo mkubwa kabisa.
Ndio.
Naam.
Umeniambia umefurahi pia kuona Wasafi Festival ikija hapa ikiambatana na jambo kubwa la Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson. Lakini kuna wasanii wengi bwana watakuja hapa Mbeya na wengine tayari wameshafika. Yupi ambaye ulipomsikia katika list atakuwepo ukasema mimi naenda kwa ajili yake nimuone haswa?
Bwana, mtoto Badi.
Nani?
Mtoto Mbadi.
Mtoto Mbadi.
Ya, Marioo.
Marioo. Usiniambie kumbe Marioo ndo kakuvuta.
Sana, sana, sana.
Ngoma gani ambayo unatamani Marioo iperform na wewe utakuwa yani katika vibe ambalo lielezeki?
Yaani Marioo bwana akinipigia kile kibao, we kibao gani cha ya Marioo?
Kibao gani iko?
Cha Marioo gani? Zipo nyingi.
Hakuna matata au?
Achana, hakuna matata.
Ipi?
2025. 2025.
225.
Itakuwa hiyo hiyo.
Itakuwa hiyo hiyo. Una uhakika lakini.
Na wanangu hapa kama wanangu wamesema.
Wewe bwana mtoto Mbadi umemsubiri afu na hujui nyimbo gani?
Yaani kama wanangu wamesema, limeisha.
Na wewe hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Sawa bwana, mambo vipi lakini?
Ah, poa poa.
Mzima wewe?
Mimi mzima, mimi mzima.
Mbeya kuna baridi?
Mna kawaida kawaida.
Nyinyi mshalizoea?
Atushalizoea, sijui nyinyi hapa wageni kidogo ndo kidogo inakuwa shida.
Ndio naingeni. Sawa, leo tarehe 26 tuna siku kama moja kuelekea siku ya tukio lenyewe tarehe 28. Namna gani ambavyo una shauku kubwa ya kuisubiri hiyo siku?
Yani of course mimi kama mimi na wanangu si tumejiandaa kuwapokea mashabiki, si tunakesha nao. Nasemaje? Tunakesha nao hadi mpaka asubuhi tunatoboa nao hapa.
Mpaka usiku. Wewe. Usiku mpaka asubuhi.
Yani kama hivyo.
Akipanda Mondi humo.
Nimo, yani Zuchu nani, nimo.
Sijui mzee wa Bwax nasikia yupo.
Nipo Dulla Makabila si nani wote ndani.
Wewe mali upate burudani.
Yaani burudani. 10,000 yangu pa ndani.
We. Huyu kataja mtoto Mbadi Marioo, kasema ana shauku kubwa ya kuona na kipiga vibao vyake vyote ambavyo anavipenda. Yupi ambaye unatamani aje kukonga nyoyo kubwa hapa tarehe 28?
Mimi ni Simba la Masimba, hakuna mwingine.
Simba la Masimba Dangote.
We zombie.
Wewe nani?
We zombie, haujui.
Hebu nipe ladha kwanza ya ngoma ambayo unaitamani kuisikia kutoka kwake.
Simba hana baya.
Hana baya.
Ngoma yote, yani hapa mapozi, ngoma yote ile, Komasava, yani ngoma zote kali.
Unajua kuicheza Komasava?
Si hapa hii.
Komasava, mimi nakuimbia. Komasava. Komasava. Ginja ginja ginja. Ginja ginja ginja. Zombie squeezy beat ya speed. Bwana, hii ndo raha huku jijini Mbeya. Mimi nilikwambia kwamba kuna mengi yanatisha. Mambo naye mzima.
Kama kawa vipi? Mzima, poa poa.
Umeona, lakini mambo watu wamejiandaa.
Bwana, mambo yamewaka, mambo yamewaka.
Utaweza kuzirudi?
Itanibidi nifanye hivyo.
Utaweza kweli? Inakubidi eh?
Ndio.
Lazima nawe vibe uende nalo sawa.
Lazima tuende nao sambamba. Wanasema humu tu.
Umu tu.
Humu tu.
Kwa nini umu tu? Usiende umu tu.
Tushazoea. Sema tulikuwa tunaomba ni kama ikiwezekana ifanyike hata mara mbili mara tatu tu kwa mwaka.
Usiniambie mara mbili mkeshi hapa hapa.
Mbeya tunaga baya, tunaga mbaya.
Yaani siku mbili mfululizo.
Hata kama ukifanya mara mbili kwa mwaka, yani mwezi wa 4 unafanya na mwezi wa 10 saa turudie ndio.
Mrudie tena. Uwanja utajaa kweli, uwanja mkubwa mimi nimeuangalia huu.
Na hizi nguzo hizi zitatoka hizi.
Watasogeza tena.
Tutasogeza nyuma tufike barabarani. Kwa tunavyomjua Mondi? Hapana.
Usiniambie kwamba Mondi ndo kakuleta hapa.
Wamenileta wasanii wengi ila Marioo
We, Marioo ndo Mbeya huku kama na kijiji vile.
huku Marioo ndo kwao tuseme. Hata kama sio kwao ni kwao.
Wanamuita mzee wa hit song, ni kweli?
Kwenye hit song, yani tunasema kote kote, kwenye amapiano na love story.
Yupo.
Night love story, love story za mapenzi hizo tunaita.
Nyimbo za ila anasema Marioo siku hizi kawasahau wana ambao mnaachwa, sasa hivi kapenzika, eti ni kweli? Kawasahau.
Tumemwacha hudumie ndoa kwanza.
Unampa muda?
Tunampa muda kidogo.
Sawa, niambie nyimbo gani ambayo unatamani kuisikia kutoka kwake Marioo?
Sijui nikusikilizishe hapa hapa.
Hebu kwanza nipate burudani.
Alafu utanisaidia kuambia.
Au nihadisie?
Nikuhadisie.
Mimi sisikii bwana.
Na itakuwa imezima.
Jamani, napewa nyimbo hapa. Huyu sio Marioo.
Sio Marioo huyu. Hiyo naimba.
Hebu kwanza tena. Mimi napewa burudani hapa ya kionjo.
Utanisaidia
Hebu waambie mwenyewe, waambie.
Bwana, mimi nataka kusikia tu disconnect. Kionjo tu kidogo pale.
Disconnect.
Disconnect.
Sawa bwana, bado tupo hapa.
Na karibuni, karibuni.
Sawa, bwana, hao ni baadhi ya wakazi wa huko jijini Mbeya ambao wao wameshaandaa mapokezi yao makubwa kwa ajili ya kupokea show nzima ya Tulia Traditional Festival 2024. Lakini tunafahamu Mheshimiwa Mbunge Tulia Ackson atakuja hapa kwa ajili ya kuenzi ngoma za asili ama uasili wetu wa Tanzania. Lakini Wasafi Festival kwa mara ya pili walianza kule Ruangwa, sasa hivi wamehamia huku Mbeya, jiji lenye baridi, jiji lenye mambo kibao, jiji la wakulima, jiji lenye historia kubwa zaidi. Hizo ni burudani bwana kutoka kwao wakazi wa hapa jijini Mbeya. Endelea kubaki ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo tunaziendeleza kutokea huku.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.